Karibuni kwenye channel yetu ya KingoFarm. Leo hii nimekuletea makala inayohusiana na namna gani unaweza kutambua magonjwa ya virusi kwa kuku wako. Magonjwa yamekuwa mengi sana, kuna magonjwa ya virusi, kuna magonjwa ya bakteria, magonjwa ni mengi sana, magonjwa ya fungus. Kwa hiyo leo hii nitakuelekeza ni namna gani utaweza kugundua kama kuku wako wameshaingiliwa na magonjwa ya virusi. Magonjwa haya ya virusi ni hatari sana kwa kuku kwa sababu huwa yanaua kuku wengi sana na hayana dawa yake ya dukani. Hakuna dawa ya dukani maalum ambayo inatibu huu ugonjwa wa virusi. Mara nyingi huwa tunatumia tiba za asili kwa sababu ya kutibu ugonjwa, lakini pia huwa tunatibu dalili kwa kutumia tiba mbalimbali za asili. Sasa leo hii nimekuletea namna ambapo utaweza kutambua au kugundua kama kuku wako wanasumbuliwa na hayo magonjwa ya virusi. Magonjwa ya virusi ni magonjwa kama Newcastle au kideri au mdondo, lakini pia ni mafua. Mafua ni magonjwa yanayosababishwa na virusi, japokuwa kuna mafua mengine yanasababishwa na hali ya hewa au mazingira ambayo kuku wapo. Lakini pia kuna ugonjwa wa gomboro, huu ni ugonjwa wa virusi pia, lakini pia ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa ndui. Hata leo hii nitakupa dalili za magonjwa hayo, kila dalili na kila ugonjwa na dalili zake, ili ujue pindi utakapoona kwenye banda lako, basi ujue moja kwa moja kuku wako wanasumbuliwa na magonjwa ya virusi ambao ni ugonjwa fulani na uutibu kwa namna fulani. Haya magonjwa ya virusi kuna namna ambavyo huwa tunatibu kwa kutumia vitu vya asili. Kuna vitu huwa tunachanganya na tunatibu kuku wanapona. Tunafanya hivyo kwa sababu hata dawa za dukani pia ambazo zinatibu magonjwa haya hazipo. Ni muhimu sana pindi utakapoona dalili za awali kabisa za haya magonjwa uanze kuwatibia kuku wako wote kwa sababu yanaenea kwa haraka sana. Ni muhimu sana utakapoona haya magonjwa basi jitahidi uyawahi mapema sana sana. Lakini pia nilisahau ugonjwa mwingine wa virusi ni ugonjwa wa Marek's au mahepe. Huu pia ni ugonjwa wa virusi, huwa unawakumba sana vifaranga wakiwa wadogo wasipochanjwa ile chanjo ambayo huwa wanachanjwa siku ya kwanza, huwa wanachanjwa hii chanjo ya Marek's. Sasa haya magonjwa yote ya virusi unayoyaona yana chanjo zake. Magonjwa yote ambayo nimekutajia yana chanjo zake. Kuna chanjo ya Marek's, kuna chanjo ya Newcastle au mdondo au kideri, pia kuna chanjo ya hayo mafua, pia kuna chanjo ya gomboro na pia kuna chanjo ya ndui. Hizi unazipata kwenye maduka ya dawa. Chanjo zote hizi unazipata kwenye maduka ya dawa. Kwa wewe mfugaji ambaye unafuga kuku wengi, ni muhimu sana ukawachanja hizi chanjo vizuri kabisa kama ambavyo inatakiwa, ukafuata ratiba sahihi ya kuwachanja na ukawachanja kuku wako vizuri kabisa. Inasaidia sana, chanjo zitakusaidia. Lakini pia hata kama utakuwa umewachanja kuku wako, ningependa kukushauri kwenye maji yao ya kila siku, pendelea sana kuwekea kinga za haya magonjwa, kwa sababu ukiwachanja sio 100% umewakinga, ni asilimia kadhaa, na asilimia nyingine unatakiwa ujiongeze wewe mwenyewe, utumie kinga za asili ili magonjwa haya yasifike shambani kwako, kwa sababu ni hatari sana. Sasa kama haujui ratiba nzuri za hizi chanjo, tuna kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Kina hizi ratiba zote za chanjo, pia kina mambo mengi ambayo yatakuelekeza namna ambavyo unaweza ukawahudumia kuku. Kitabu hiki cha Safari ya Ufugaji ni kizuri sana kwa wewe mfugaji ambaye huna elimu ya kutosha ya ufugaji, unakumbana na changamoto, lakini pia unataka kuongeza maarifa. Ni kizuri sana, kitakusaidia. Ukikipata hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji, utaona ratiba za hizo chanjo na utajua uwachanje siku gani, siku gani uwachanje vipi. Sio chanjo tu, utakutana na vitu vingine vingi ikiwemo formula za uchanganyaji wa chakula na vitu vingine vingi utavikuta kwenye hicho kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hiki kitabu ni soft copy. Kama unahitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kama una email tunakutumia kwenye email yako. Lakini pia ukijiunga na kundi letu la WhatsApp ambalo unalipia ada ya shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili, utaelekezwa ratiba ya hizi chanjo. Kama unataka shida yako ni kuelekezwa tu ratiba ya hizi chanjo, basi utapewa mafunzo mengine na utaelekezwa vizuri ratiba ya kuwachanja kuku wako. Lakini ukiwa na kitabu utakuwa umetisha zaidi. Sasa tukianza na ugonjwa wa Newcastle, utaugunduaje kuku wako wana ugonjwa wa Newcastle au dalili za Newcastle? Dalili zake utakuta kuku wanasinzia, yani kuku unamkuta anasinzia sinzia, hasa kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji ukiona amesinzia, mchunguze sana ugonjwa wa Newcastle. Ila hawa kuku wengine chotara, layers, broiler, ukiona wamesinzia tu, chunguza na dalili nyingine. Chunguza hali yao ikoje, maana utakuta kama ni kuku kweli na Newcastle, utamkuta amesinzia, amejikunyata, yani hana raha. Mara nyingi Ametengamaa, amekaa peke yake sehemu yake. Lakini pia kuku hawa kuna wakati ambao wana huu ugonjwa wa Newcastle huwa wanapata kama kichaa. Unamkuta anarukaruka, yani anatoka sehemu moja anaruka anaenda sehemu nyingine, anafanya vitu visivyoeleweka, ni kama anakuwa ni kuku mwenye kichaa. Lakini pia kitu kingine utaona kinyesi. Dalili kuu kabisa ya ugonjwa wa Newcastle ni kinyesi. Utakuta anajisaidia kinyesi ambacho kina rangi ya kijani kabisa. Wakati mwingine inakuwa kijani pamoja na nyeupe, ila rangi ya kijani lazima iwe kijani iliyokolea kabisa, ila kuna wakati ndo utakuta ni kijani pamoja na nyeupe. Na kitu kingine ambacho utakigundua ni vifo. Kuku wenye huu ugonjwa wa Newcastle huwa wanakufa sana, yani sana. Ukichelewa kuwatibia basi unakuta wanakufa kwa asilimia kubwa sana. Ukiona vifo vimekuwa vingi sana na kinyesi chao ni cha hiyo rangi na hali zao kama ni hizo ambazo nimezitaja, basi ujue hiyo ni Newcastle. Na kitu kingine kwenye Newcastle ni ukimpasua yule kuku ndani utakuta ule utumbo wake una damdamu, yani una damdamu, umezungukwa na damdamu sana kwenye ule utumbo wake, basi ujue kuku wako wana Newcastle. Unatakiwa uwahi kabisa kuwatibia. Lakini pia ugonjwa mwingine wa virusi ni ugonjwa wa mahepe au Marek's. Sasa ugonjwa huu mara nyingi huwa unaathiri miguu, yani kuku unamkuta anashindwa kutembea vizuri. Miguu yake inakuwa kama ina nguvu, lakini kutembea yeye sasa ndo anakuwa anashindwa. Anatembea kidogo anapumzika, anatembea kidogo anapumzika. Wakati mwingine unakuta ameegemea upande mmoja, kama ni tumbo basi ni tumbo tu ameegemea, anatembelea kwa kutumia tumbo, au ile miguu yake ameitanua kabisa, anatembea ni miguu yake akiwa ameitanua kabisa, anatembea kwa shida. Lakini kuku huyu utamkuta anaendelea tu kusurvive, anaweza kakaa kwa muda mrefu sana, akakaa hata miezi mitatu wala asidhurike na kitu chochote, akawa shida yake ni kwenye kutembea tu, utembeaji tu ndo ukawa shida. Ni kuku ambaye huwa anakuwa ameparalyze, yani unakuta kuna upande anaparalyze. Ni ndio hiyo ni dalili ambayo utaiona. Unakuta mara nyingi ameparalyze sana sana kwenye upande wa miguu, yani inashindwa kutembea. Unakuta ni miguu ambayo ina nguvu, lakini kutembea ile kawaida ndo anashindwa. Anatembea kwa upande mmoja mmoja sana sana. Lakini pia ugonjwa mwingine ni hayo mafua. Mafua kama nilivyosema, kuna mafua yanayosababishwa na virusi, lakini pia haya mafua mengine yanasababishwa na mazingira au hali ya hewa. Tukiangalia haya mafua ambayo yanasababishwa na virusi, ni mafua ndo yale ambayo unaweza ukayachanja, yana chanjo yao inaitwa ID au infection bronchitis. Hii ndo chanjo ambayo huwa tunaitumia kwa mafua, japokuwa maeneo mengi nadhani haijafika na wafugaji wengi hawajaijua. Ukiijua hii chanjo, ukiipata itakusaidia sana. Huwa inapunguza sana ile rate ya mafua kwa kuku, kwa sababu ndo kitu ambacho kinatutesa sana ni mafua ya kuku. Kwa hiyo ukipata hii chanjo itumie, itakusaidia. Usiishie tu kutumia chanjo, endelea kutumia na kinga za asili za mafua. Utaepukana kabisa na hii changamoto ya mafua shambani kwako. Sasa hapa utajuaje kama kuku wako wana haya mafua? Utakuta hawana hamu ya kula. Mara nyingi ni kuku ambao wamepoteza hamu ya kula, kuku ambao wanapumua kwa shida, unamkuta anapumua kwa shida sana, basi ujue ana hii infection bronchitis au ID. Kupumua kwake kunakuwa kwa shida. Wakati mwingine macho yanavimba, yanatoa madude kama ugali machoni, anakuwa ni kuku ambaye anakoroma, ila anaanza kwa kupiga chafya sana. Ana ugonjwa mwingine ni gomboro. Gomboro hii mara nyingi ni kuku unakuta amejikunyata, anajisaidia ule uharo mweupe kabisa, yani maji meupe kabisa kama chokaa. Hii ni dalili kuu ya ugonjwa wa gomboro. Na tukija kwenye ugonjwa wa ndui, mara nyingi utaiona kuna ndui mbili, kuna ndui ya ndani na ndui ya nje. Ya ndani ni mpaka umpasue ndo utajua, lakini hii ndui ya nje mara nyingi ambayo huwa tunaiona tu ni vidonda. Anakuwa na vidonda sana maeneo ya usoni kwake, kwenye maeneo kuzunguka macho, mdomo, ana vidonda sana. Hata maeneo mengine ambayo yako wazi kama shingoni anapata vidonda. Ujue kabisa kuku wako ana ndui. Sasa namna ambavyo unaweza kukabiliana na haya magonjwa, kuna mimea pamoja na vitu vingine vya asili ambavyo huwa vinatibu magonjwa ya virusi. Hivi vitu huwa tunavichanganya na wakati mwingine tunatumia kimoja kimoja. Vitu ambavyo huwa tunavitumia kwenye magonjwa ya virusi ni majivu. Majivu tunayatumia sana kwenye Newcastle. Kuna vitu kama pilipili, kitunguu maji, aloe vera, mwarobaini ni tiba ambazo huwa tunazitumia sana sana kwa haya magonjwa ya virusi, pamoja na lile tikiti maji jeupe tunalitumia sana kwenye magonjwa ya virusi, linasaidia sana kukinga pamoja na kutibu magonjwa ya virusi. Sasa ukitaka tiba zote hizi zikiwa zimepangiliwa vizuri, zimeelekezwa michanganyo yake mizuri ili uweze kuwatibia, utazipata kwenye kitabu chetu cha tiba za asili za kuku. Kitakupa haya maelekezo yote, namna ya kuchanganya hizo tiba, namna ya kuwatibia, kila kitu utamalizana na hapo kwenye hicho kitabu chetu cha tiba za asili. Kitabu hiki jamani, kwa wewe unayependa kutumia tiba za asili au unayependa kupunguza gharama za ufugaji, kinakusaidia sana. Hiki kitabu jamani kina peji 21 tu, lakini ni muhimu sana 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 sana. Gharama yake ni shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000 tunakutumia kwa njia ya WhatsApp kwa sababu ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp, au kama una email tunakutumia email yako. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, huduma ya kuungwa kwenye kundi la mafunzo ada yake ni shilingi 5,000, huduma ya kitabu cha safari ya ufugaji ni shilingi 10,000, lakini pia ukihitaji kitabu cha tiba za asili ni shilingi 10,000. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Asanteni sana, tunawapenda sana.